بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia Ghazwatul Khandaq, na tulieleza katika kikao kilichopita baadhi ya matukio yaliyotokea katika vita vya Khandaq. Tukamalizia kuzungumzia maqtalu Naufal ibn Abdullah, ni bwana ambaye alijaribu kuruka lile handaki akaangukia ndani. Akaja sahaba Zubair ibn Awam akapambana naye ndani ya shimo na kumkata vipande viwili kuanzia kichwa mpaka chini, akamgawa vipande viwili. Tukaeleza tukio la kufaru Quraish kuomba mwili wa yule aliyeuawa mpaka kutaka kutoa pesa kwa ajili yake. Mtume sallam akakataa, akasema wapelekewe mzoga wao bila ya kulipa chochote. Tulitaja mwisho kuwa katika hali ya kuwa mapambano yalikuwa yakiendelea kwa kutumia mishale, sababu wale kwa upande wa pili, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wako ndani ya Madina. Kana baadhi sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim yasta'dhinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dhahab ila baytihi liyara ahwala ahlihi wa yarji'a. Walikuwepo baadhi ya masahaba katika hali kama hii wakimuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakienda nyumbani kujulia hali yao watu wa nyumbani, kisha warudi katika vita, sababu vile vita vilikuwa ndani ya Madina. Fasta'dhana fatan min fityan al-ansar ila baitihi, katika mojawapo wa masiku haya kuna kijana mdogo ambaye karibuni ameingia katika ndoa, akaomba idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumtizama mke wake na hali aliyomwachia nayo. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi, na tukio hili limethibiti katika Sahih Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu أنه قال لأبي السائب مولى هشام بن زهرة: كان في هذا البيت فتى شاب حديث عهد بعرس. Abu Sa'id al-Khudri aeleza ile tukio, asema katika hii nyumba kulikuwepo na kijana mdogo, karibuni ameingia katika ndoa, ndio yuanza kuoa. Fakharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Khandaq, tukatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya vita vya Khandaq. Fakana dhalika al-fata yasta'dhinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ansaf an-nahar fayarji'u ila ahlihi, akawa yule kijana katikati ya mchana humwomba ruhusa na idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuangalia mke wake yuendelea vipi nyumbani, kisha arudi. Fasta'dhanahu yawman, siku moja akamwomba idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni baada ya Bani Quraidha kuvunja mkataba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudh alayka silahaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, leo ukiondoka beba silaha yako, usiondoke bila silaha. Fa inni akhsha alayka Quraidha, Mimi nakuogopea Mayahudi wa Bani Quraidha, sije njiani ukapambana nao wakakuvamia, uwe una silaha ujihami. Fa akhadha silahahu thumma rajaa ila ahlihi, yule kijana akabeba silaha yake, alikuwa mbeba mkuki, ule mkuki ameubeba, akarudi nyumbani kwenda kumwangalia mke wake. Fa idha imra'atuhu baina albabaini qaima, akifika mkuta mke wake ametoka nje ya nyumba, yani hayuko ndani ya nyumba, yuko nje. Na masahaba umuman, na asli hili jambo lilikuwepo tangu wakati wa jahiliya kwa Waarabu, walikuwa na wivu sana. Alipomuona ile hali ya mke wake kuwa ametoka nje ya nyumba, kutoka tu nje ya nyumba, fa ahwa ilaiha birrumhi liyat'anaha bihi fa asabathu ghayratun, yule kijana akaunyanyua mkuki ataka kumdunga mke wake. Kwa nini umetoka nje bila ruhusa yangu? Shauenua ule mkuki ataka kuurusha kumuulia mbali yule mwanamke. Na hii ni kwa ile ghaira waliokuwa nayo, kinyume na ilivyo leo, sallallahu alaihi wasallam. Ile hali ambayo waiona katika mujtama ya ajabu sana. Wacha kuwa mwanamke yuko katika hali ambayo amejistiri na jambo pengine ni la dharura. Leo waweza kumwona baba binti yake, itakuja inshallah tukiwa hai na uzima wakati wa Idi, enda Makadara, enda kutembea Makadara, pengine aweza kuwa mpanga na mtoto wa kiume kule, habari mzazi ana wala hajali, ile ghaira hakuna, sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama mfano wa kijana kabeba mkuki Yesu, faqalat lahu ukfuf alayka rumhak, yule mtoto wa kike akamwambia ngoja ngoja, zuia mkuki wako usije ukanimaliza bure, sikutoka kutaka kwangu. Wadkhul albayta hatta tanzura ma alladhi akhrajani, ingia ndani ya nyumba, tizama kitu gani kimenifanya mimi nitoke, sikutoka kwa kupenda kwangu. Fadakhala fa idha hayyatun adhimatun muntawiyatun ala alfirash, akiingia ndani ya nyumba akakuta joka kubwa limejikunja juu ya tandiko, yani pale anapolala kuna joka kubwa sana. Hadith sahih katika Sahih Muslim. Yule bwana akamkuta joka kubwa sana limelala pale ndani. Faahwa ilaiha birrumh fantadhamaha bihi thumma kharaj. Yule kijana akachukua ule mkuki wake akaunyanyua akamdunga nao yule nyoka, akampiga. Alikuwa shujaa sana, kaingia akampiga yule nyoka, kumuua yule nyoka, kisha akatoka. Kishampiga yule nyoka akatoka. Sijui ingelikuwa mimi na wewe tungefanyaje? Aingia ndani ya nyumba kuta joka liko juu ya kitanda pale, satu lile ama lita chatu limezunguka pale juu ya kitanda, wataitwa watu wa wildlife. Mwanzo kutaingika huko nyumbani, ulikuwa semaje mke wangu, kuna joka huko. Inshallah ni kijijoka saizi ya mkono tu, yaweza gura ile nyumba. Ukuja nyumba bana, njama joka bana, nyumba gani? Almuhim, yule kijana kanyanyua mkuki akamdunga nayo. Farakazahu fi dari wattarabat alayhi, yule nyoka alikuwa hajafa, akawa bado yatembea yule nyoka, yeye ona shamaliza. Asema Abu Sa'id Khudri, fama adri ayyuhuma kana asra'a mautan alhayyatu au alfata, sijui ni yupi aliyekufa wa kwanza, yule kijana ama yule nyoka. Bimaana yule nyoka alitembea akamvamia yule kijana, wote wawili wakafa, akafa yule kijana na yule nyoka. Lilivyotokea ile tukio, Abu Sa'id asema fajina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakarna dhalika lahu, tukaja kwa Mtume sallam tukamweleza yule kijana aliondoka hapa, basi kumetokea jambo fulani, amekufa. Wakamweleza lile tukio la yule nyoka. Waqulna ud'u Allah azza wa jalla yuhyihi lana, Namna walivyokuwa wakimpenda watu, yaani tumuombe Allah basi arudi hai yule kijana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li sahibikum, muombeni istighfar mwenzenu, anayekwenda harudi. Khalas, ushakwenda urudi. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna makhurafi mwambia, mbona mkufa kabla hujasilimu? Yule mama akasimama akasema la ilaha illallah Muhammad, kisha akafa tena. Siangeamka huyu? Na huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na masahaba wake waambia muombe Allah, tumuombe Allah ampe uhai. Hakuna kitu kama hicho, khalas, ushakwenda. Sasa sikiliza, uje upate katika karamat walizombandika nazo Abdul Qadir Jailani rahimahullah, wala hahusiani na mambo kabisa. Nasema alimwacha muridi wake nyumbani kwa kazi fulani, akifika sijui amekufa. Akasema vipi, mimi nimemwacha yuko hai. Wakati wake subiri. Eti akamfukuza malakul maut mbio. Kakutana malakul maut, vipi wewe, mbona umemchukua yule? Hiki kisa chaandikwa katika vitabu vya makhurafi, ni kisa ni karamati al-awliya. Malakul maut ambia mimi nimechukua ile roho kwa amri ya Allah. Amwambia nini? Mimi nakwambia iregeshe. Pia baada ya kuambiwa ni amri ya Allah. Malakul maut akakataa, wakaminyana na lile kapu, utafikiri ni kapu la sokoni, alimbeba roho. Ni makhurafi, mna taabu sana. Jamaa wakaanza kuminyana malakul. Waweza kuamini kisa chaelezwa katika vitabu vyao. Akivuta hivi akamshinda nguvu malakul maut. Siku hiyo wakafufuka watu wote, zile roho zote zikalegea. Mwacheka, kuna watu wakiambiwa walia, alikuwa na karamatu. Alhamdulillah ala ni'mati al-aql, aql salim ya akhi, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafa huyu sahaba, masahaba wamjia, ud'u Allah azza wa jalla yuhyihi lana, faqala astaghfiru li sahibikum, muombeni maghfira ndugu yake. Khalas, ashakwenda huyo. Thumma qala, na hapa ndio kuna faida hapa, inna bil madinati jinnan qad aslamu, katika huu mji wa Madina kuna majini ambao wamesilimu. Kumbe yule alikuwa si nyoka, alikuwa ni jini, lakini amekuja katika sura ya nyoka. Fa idha raaitum minhum shay'an, basi mkiona hawa nyoka katika majumba yenu, awaambie watu wa wapi? Wa Madina, sio Mombasa. Kwa hivyo usifanye hii kazi hapa Mombasa. Hii hadithi, inna bil madinati jinnan qad aslamu fa idha raaitum minhum shay'an, mkiona katika wao chochote, kama huyu nyoka alikuwa ni jini, faadhinuhu thalathata ayamin, basi mpeni siku tatu. Bwana ondoka hapa, zungumza naye, ondoka hapa, uhitajiki. Ikiwa ni jini ataondoka. Sasa usiniulize zile siku tatu utalala wapi? Hilo swali lingine. Utaangalia nyumba yako ikoje. Kama nyumba yako kubwa, funga chumba. Bwana ondoka bwana, afunge chumba kisha ulale kule kwingine. Kama ndogo, tafuta mahali pa kulala, maana hujui kama jini ama ni nyoka wa kweli. Kwa siku tatu. Na hii hadithi sahih katika Sahih Muslim. Fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu, ikiwa bado yuko ile nyoka baada ya siku tatu muweni, ni nyoka. Fa innama, na sasa huyu nyoka, lakini nyoka huyu aweza kuwa bado ni jini, lakini si jini nani? Muislamu, itakuwa ni shetani sasa. Kwa hapo baada ya siku tatu muweni, fa innama huwa shaytani. Kwa hili ni moja katika matukio yaliyotokea wakati wa Ghazwat Khandaq. Lakini ukiangalia vizuri vita vya Khandaq, mengi katika matukio yazunguka kwa sahaba Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa arda. Istamarrat almunawashat baina almuslimin walkuffar. فرمى حبان بن العرقة سعد بن معاذ رضي الله عنه بسهم. Kuna huyu sahaba Sa'd ibn Mu'adh ambaye ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ansar. Katika hali ya kurushiana mishale, huyu bwana anayejulikana kama Hibban ibn Ariqa akarusha mshale, ule mshale ukampata Saad radhiyallahu anhu arda, fa asabahu biakhalihi. Akhal ni mshipa katika mkono, kwenye hii joint, kwenye kisukusuku upande wa mbele kuna ule mshipa mkubwa ule mshipa mkubwa hapa, akaudunga na mshale ule mshipa, kwa ule mshipa ukapasuka katika mkono wake. Na huu mshipa kupita damu nyingi, hata ukienda hospitali kutoa damu huwa wadungwa kwenye mshipa, mtakuwa mnielewa nafikiri. Ule mshipa unaodungwa kutoa damu ndio ule mshipa ambayo amepatwa Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu ardhahu, ikawa ile damu yatoka. Aisha radhiyallahu anha apokea ile tukio kuanzia mwanzo, aeleza asema, kharajtu yawm al-Khandaqi aqfu athar an-nas, nilitoka siku ya Khandaq nafuatiliza namna watu walivyokwenda zile sehemu walizopitia watu. Fa idha ana bi Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ma'ahu ibn akhihi al-Harith ibn Aus. Mara njiani nakutana na Sa'd ibn Muadh akiwa pamoja na mtoto wa ndugu yake Al-Harith ibn Aus, yahmilu mijanna, alikuwa amebeba ngao ya vita hii. Fajalastu ila al-ardi, Aisha asema mimi nikakaa kando na waangalia wakipita. Famarra Sa'd wa alayhi dir'un min hadid, akapita Sa'd akiwa amevaa dir'a. Dir'a ni ile ama wavaa kwa ajili ya kuzuia mshale au panga au mkuki usiingie katika mwili, ya chuma. Qad kharajat minha atrafuhu, lakini kuna sehemu za mwili wake zaonekana, bimaana haikuziba ule mwili mzima. Fa ana atakhawafu ala atrafi Sa'd, kabla yeye kupigwa mshale mimi nilikuwa naogopea kuwa ile mishale inayorushwa huyu bwana, ule mshale ukipenya waweza kumdunga, sababu ile nguo yake ya vita haiwezi kuzuia, kuna sehemu ziko wazi. Wa kana Sa'd min a'zami an-nasi wa atwalihim, na huu Sa'd ibn Muadh katika sifa yake alikuwa ni mrefu sana na alikuwa mkubwa, ana nguvu yani. Sasa hii ndio maana ile dir'a aliyoivaa haikufunika mwili mzima, sababu alikuwa mkubwa sana na mrefu. Katika watu wakisimama yeye ni mrefu sana. Mfano wake ni kama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, walikuwa wakisifiwa kuwa walikuwa ni warefu kiasi cha kuwa kukisimama kundi la watu walikuwa waonekana wao tu warefu, namna walivyokuwa na urefu. Kusema Umar na Saad walikuwa wakipanda juu ya farasi miguu yao yagusa chini. Wewe mpanda farasi kisha miguu yagusa chini. Sasa wewe ukisikia mtu kapigwa panga akaganywa viganyo viwili wajua, ukisoma matukio katika tarehe ya masahaba waweza kutasawara hawa watu walikuwa vipi yani. Katika mojawapo wa vita, kama sikukosea, vita vya Waroma dhidi ya masahaba, akiwa komanda ni Khalid ibn al-Walid. Walikuwa zamani wakicheza musaraha. Musaraha ni wrestling. Wrestling ile mchezo wa wrestling wataka pumzi na nguvu sana mpaka mtu umwangushe. Na nifikiri muona leo mpaka leo ni mchezo ambao unajulikana duniani. Sasa wale wakatoa yule best wrestler wao yule, wakataka mubaraza, yani nani atamwangusha mwenzake. Walikuwa wakifanya katika vita. Wasema namna alivyokuwa Khalid ibn al-Walid, Allah alivyompa mwili na nguvu. Na Khalid ibn al-Walid hakuwa komanda wa jeshi hivi hivi, kuanzia akiwa mtoto aliandaliwa kwa ajili ya vita. Kwa alikuwa yuwajua kutumia panga, amefundishwa kutumia mshale. Kwa hivyo akiwekwa kwenye wapiga mshale yuko, kwenye kutumia panga amefundishwa, kutumia mkuki amefundishwa, musaraa kuanzia mdogo alikuwa akifanya wrestling. Kwa msifikirie ati masahaba walikuwa wakienda vitani wakiokutana kuta, oye vipi twende twende. Hakuna watu waunda jeshi namna hiyo, haiwezekani. Jeshi gani la kukutana kutana mtaani? Ndio sasa hivi waweza kusikia kuna mahali kuna vita, kuna kazi za dereva. Maskini vijana wafikiria madereva, kumbe palikuwa vitani hawajui. Si yatokea sasa hivi. Waenda ukifika kule basi wewe ni mwanajeshi. Baada ya wiki mbili sikia alikufa, kwa sababu hajui, si kazi yake.
Ni jambo ambalo linahitaji durba, linahitaji mtu afanyishwe mazoezi, afundishwe. Kwa msisikie tu masahaba walikuwa hivi, walikuwa wakifanya mazoezi. Haingia akilini kwa mtu yuenda tu vitani kisha yuwa komanda, yuwajua mambo ya vita. Almuhim, nirudi katika kisa alafu nirudi hapa. Khalid ibn Walid ajitokeza yeye akasema, huyo mpiganaji mieleka wenu mleteni. Akaja akamshika akampenduza chini, kisha akamketia, kisha akaitisha ghadaa, akala juu yake lunch, na yule jamaa haondoki. Unajua mtu amekudharau sana. Sahaba radhiyallahu anhum warḍahum, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihim sallallahu alayhi wasallam. Almuhim, Saad akaenda katika hali kama hii katika vita vya Khandaq. Qalat Aisha radhiyallahu anha, warama Sa'dan rajulun min almushrikin min Quraish yuqalu lahu Hibban ibn al-Ariqati bisahmin lahu. Huyu Hibban katika Makuraish alikuwa ni katika watupa mishale upande wa pili, akamlenga Saad ibn Muadh katika hali ya kuurusha ule mshale, akasema khudhha wa ana ibn al-Ariqa, chukua huo mshale, mimi ndiye fulani ibn al-Ariqa. Fa asaba akhalahu, akampata kwenye ule mshipa mkubwa wa mkono, faqata'aha, akaukata ule mshipa mshale. Na katika riwaya Imam Muslim qala Jabir radhiyallahu anhu fahasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bin-nar, ay kawahu liyaqta'a damahu, ikabidi utumike moto, chuma kile cha moto Mtume sallam akachukua ili achome ile sehemu, ile damu isimame, sababu damu ilikuwa yatoka nyingi sana. Kwa hiyo akachukua ile chuma ya moto akajaribu kufunika ile sehemu isiendelee kutoka damu. Fantafakhat yaduhu, ule mkono wake ukavimba. Fatarakahu fanazafahu dam, Mtume sallam alipomwacha damu ikaendelea kutoka. Fahasamahu ukhra, mara ya pili akamchoma kuzuia ile damu. Fantafakhat yaduhu, akiangalia mkono wa vimba akamwacha. Falamma raa Sa'dun dhalika, Saad alipoona kuwa hii haina dawa hii, qal, akasema haya maneno, Allahumma la tukhrij nafsi hatta tuqirra aini min bani Quraidha. Allahumma la tukhrij nafsi, katika wengine Allahumma la tumitni, ewe Allah usinifikishie mimi mauti, usinifishe mimi, hatta tuqirra aini min bani Quraidha, mpaka upumbaze macho yangu kwa yale tutakaowafanya maadui wa Banu Quraidha, wale wa Kiyahudi ambao wamevunja ahadi. Kwa sababu Saad yeye moyo wake wote na hasira yake yote ilikuwa kwa nani? Kwa wale Mayahudi walipovunja ahadi. Ataka tukumbuke, amwambia Saad ibn Ubada, wewe achana nao, jambo letu ni kubwa zaidi ya kutukanana na Mayahudi, kuna jambo tutawafanyia baada ya hivi vita. Sasa yeye amesema hivyo na amepatikana na hili laweza kuwa ni sababu ya mauti yake. Kwa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ibakie ile damu yake, lile jeraha lisitoke damu mpaka amalizane na Mayahudi wa Bani Quraidha. Wakanu hulafaahu wa mawalihi fil jahiliya, na kabla ya Uislamu Saad ibn Muadh alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mayahudi, hulafa, wakinusuriana katika vita. Fastamsaka irquhu, pale pale ile damu ikasimama, ile damu ikasimama pale pale. Fama fatara au fama qatara qatratan hatta nazalu ala hukmi Saad radhiyallahu anhu, hakuna hata tone la damu likatoka mpaka alipomalizana Banu Qurayza. Tutakuja kueleza huko mbele insha Allah. Alipomalizana nao ndio ile mshipa ukapasuka tena, ile damu ikatoka, ikawa ndio chanzo cha kifo chake radhiyallahu anhu wa ardhahu. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala sema وقد استجاب الله دعوة وليه سعد بن معاذ رضي الله عنه في بني قريظة وأقر الله عينه. Allah subhanahu wa ta'ala alimuitikia maombi yake kipenzi chake walii wake Ibn Kathir asema wali wake Saad ibn Muadh juu ya Bani Quraidha wale Mayahudi, na akampumbaza macho yake kwa kile kilichowapata Mayahudi wa Bani Quraidha. Fahakama fihim biqudratihi wa taysirihi, aliyewatolea hukumu kwa uwezo wake na kumfanyia wepesi ni yeye Saad. Mtume sallam alimpa hukumu ya kuwahukumia Banu Quraidha Saad, wasemaje, tuwafanyeje? Na huko tutakuja insha Allah. Waja'alahum, na Allah akawajaalia hao Mayahudi, humu alladhina yatlubuna dhalika, wao ndio wakataka sisi tuhukumiwe na Saad ibn Muadh. Wao ndio wameomba, kwa sababu si wakati wa jahilia alikuwa rafiki yao, kwa wakaona huyu atakuwa laini na sisi, kwa wakamwambia Rasulullah, sisi tuko tayari kutanazal kutoka nje ya ngome yetu kwa sharti awe atakaye kutuhukumu sisi ni Saad ibn Muadh, kama vile Saad alivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akajalia kwa kadari yake yote haya akafuata kwa namna hii. Na mjua hukumu ya Saad, fahakama biqatli muqatalatihim wa sabi dhararihim. Hukumu aliyotoa tutakuja kuiona insha Allah. Kila mpiganaji akatwe kichwa. Walikuwa wafikiria atakuwa mlaini. Kila mpiganaji akatwe kichwa, na wake zao na watoto wao watachukuliwa kuwa ni matekwa kwa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hakamta fihim bihukmi llahi fawqa sab'i samawat, hakika ewe Saad umewahukumia hawa watu kwa hukumu ya Allah kutoka mbingu saba. Almuhim, Saad amedungwa kwa mshale. Tusifikie huko mwanzo, huko tutakuja kueleza insha Allah Ghazwat Bani Quraidha baada ya Ghazwat al-Khandaq insha Allah. Saad ameumizwa baada ya vile vita vya Khandaq. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasonga nikirudi kwa sababu nataka kuzungumza hili tukio la Saad mwanzo, kisha nitaendelea mbele. Mtume sallama akaamrisha an yuhmala Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu ila almasjidi liyutabbaba fihi waliyaudahu min qarib. Mtume salama akaomba Saad apelekwe msikitini kwake, atengezewe khaima, atakuwa akitibiwa pale msikitini kwake ili aweze kumtembelea kila wakati, yani awe kila wakati atakwenda kumuona. Na hii ya kuonyesha nafasi gani anayo Saad ibn Muadh katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akipendwa na Mtume sallama mpaka akaomba awekewe khaima ndani ya msikiti ili awe yeye ndio yuenda kumtembelea kila wakati. Kama thabata dhalika fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat usiba Sa'd yawm al-Khandaq ramahu rajulun min Quraish yuqalu lahu Hibban ibn al-Ariqa ramahu fi al-akhal فضرب النبي صلى الله عليه وسلم خيمة في المسجد ليعوده من قريب. Kwa Mtume sallam akamwekea khaima msikitini akawa yuamtembelea, yani isiwe atapata tabu kwenda kumtembelea kwake, awe pale pale msikitini kila wakati, awe atakwenda kumtembelea. Vita vikaendelea. Kuna mojawapo katika masiku ya vita vya Khandaq, Kufar Quraish walijiandaa kisawasawa, wakaamua kuwa siku hiyo watupe mishale mchana mzima, wasisimame, waangalie kama waweza kupunguza upande ule wa pili ili waweze kuvuka. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaandaa masahaba wake na kuwapa mawaidha ya kuwashajiisha katika vile vita. Ikawa washirikina wameelekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake upande wa pili, wakawa watupa mishale na huku pia watupa mishale, wakamshughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba mpaka ikapita salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghribi, hawajaswali. Na hii ni kabla ya kuteremka salatu al-khawf. Ikawa hali ni kama hii. Kwa hiyo wakawa wameshughulishwa na swala zote hizi, na katika riwaya nyingine salatu al-asri mpaka ikaingia maghribi Hawajaswali asri. روى الإمام مسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت. Washirikina walimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na salatu al-asri mpaka jua likawa jekundu, bimaana likawa lishatua lile jua jekundu kule. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: shaghaluna an salati al-wusta, salati al-asri, wametushughulisha kutokamana na swala al-wusta kati, ambayo ni salatu al-asri, swala iliyo na ajra adhim. Mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara, Allah ayajaze matumbo yao na makaburi yao watakapokufa moto, kama walivyotushughulisha sisi na salatu al-asri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaapiza washirikina kwa hasira kwa sababu ya kumshughulisha na vita mpaka salatu al-asri wakati wake ukatoka. Leo waweza kumwona mtu Muislamu bwana amekaa maskani ala marungi bwana, na swala yampita mpaka yatoka, habari yani. Huyu atasema ameshughulishwa nini? Anshughulishwa na kitu gani cha maana mpaka swala yake? Sikwambii kuwa ataichelewesha, haswali. Kuna watu bwana waishi bwana, subhanallah, ile dhiki haipati mtu kama katika moyo wake yani. Na yawezekana pale anapokaa mwanzo hapa Mombasa, utakaa wapi usisikie adhana? Nionyeshe mahali ukikaa usikie adhana. Kila unapokwenda wasikie adhana. Alhamdulillah, misikiti imetuzunguka kila pembe, mamia ya misikiti, kila mitaa utapata misikiti, alhamdulillah. Lakini hata usishangae ukaona watu, kuna watu wakaa nje ya msikiti, akata magati, watu waenda kuswali, watu wapita ndo msikitini, wala habari hana. Na Muislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hii swala ameshughulishwa na vita na iwawalani na kuwaapiza wale washirikina, sema hashallahu ajwafahum wa quburahum nara, Allah ajaze matumbo yao na vifua vyao na makaburi yao moto kwa kutushughulisha sisi kutokamana na salatu al-asri. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema thumma sallaha, ay salat al-asr, baina al-ishaain, baina al-maghrib wal-isha, kaiswali baina maghrib na isha salat al-asr. So namna vile ilivyokuwa ameshughulishwa alayhi salatu wassalam. وجاء في بعض الروايات أن الذي فاتهم الظهر والعصر والمغرب وإنهم صلوها بعد هوي من الليل. Katika riwaya nyingine wamekosa dhuhuri, alasiri na magharibi mpaka ukaingia usiku, wakaiswali takriban usiku swala zote hizi, wakaswali ya dhuhuri, wakaswali alasiri, wakaswali na magharibi, na mbele yao kuna salatu al-isha. Asema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hubisna yawm al-Khandaq عن الصلاة حتى كان بعد المغرب بهوي من الليل حتى كفينا. Tulizuiliwa, tulishughulishwa na washirikina siku ya Khandaq na vita mpaka baada ya magharibi, umeingia usiku, Allah akatutosheleza vile vita. Wadhālika qawluhu azza wa jalla wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Sema fadaa Rasulullah Bilalan, Mtume sallam akamuita Bilal, faaqama salata adh-dhuhr fasallaha, akakimu salata adh-dhuhr akaswali, wa ahsana salataha kama kana yusalliha fi waqtiha, akaiswali vizuri kabisa kama alivyokuwa akiiswali kwa wakati wake. Thumma amarahu faaqama al-asra fasallaha wa ahsana salataha kama kana yusalliha fi waqtiha, kisha ikakimiwa salatu al-asr wakaiswali vizuri kabisa wakamaliza. Thumma amara faaqama al-maghriba fasallaha kadhalika, fika magharibi pia akaiswali magharibi. Qala wadhalikum qabla an yunzila Allahu fi salati al-khawfi farijalan au rukbana, na hii ni kabla ya Allah kuteremsha katika kuizungumzia salatu al-khawf, kuwaweza kuswali ukiwa watembea au ukiwa juu ya kipando. Na hii aya iliposhuka Fa in khiftum farijalan au rukbana, ikawa waruhusiwa kuswali hata wakiwa wapigana, wako katika vita, mtu ameshika upanga yuwaswali huku yuwapigana kwa kuishiria tu, hata kwa macho. Sasa swala haikuanguka kwa mtu mpaka yuko katika hali ya kuwa yuwatembea au yuko juu ya farasi katika vita, na swala haianguki kwake. Itaanguka kwa watu bwana, tumeshughulishwa kazini bwana. Kuna bwana mmoja kitambo kuja kuuliza swali, nakumbuka pale Masjid Aisha, asema mimi huwa salatul asri, maghrib, isha na swali kama saa 5 hivi usiku. Kwa nini? Sasa sababu niko kibaruani. Wewe kibarua chako kikubwa kuliko hivi vita. Watu wapigana vitani na hawakuangushiwa swala. Yaani watu wafanye ni mchezo mchezo tu jambo la swala, tuweza kuacha hata habari yana. Na sisi huku Mombasa kuna ile lugha pia ya siko fresh. Bwana twende tukaswali, siko fresh. Ndio nini za uko fresh? Unajua lugha yatumika sana. Wallahi yatumika, mwanamume uko fresh vipi sasa? Ndio siku moja nikasema, wengine wakakasirika, lakini ndio ilivyo. Mimi sijaona ulimwenguni wanaume wapata ada ya mwezi isipokuwa Mombasa. Wao ndo wajua wanawake kupata ada ya mwezi haswali. Mombasa ndo kuna wanaume nafikiri wapata ada ya mwezi. Wewe twende tukaswali, siko fresh. Uko kwenye mwezi bwana, uko fresh vipi yani? Utakana uswali sasa hivi. Mimi ninakojoa kwa kusimama. Haya, tuseme kwa mfano ukweli. Yani hata hafikirii kuwa katika adhabu, miongoni mwa sababu za adhabu ya kaburini ni mtu kukojoa ule mkojo ukarudi katika mwili wake. Amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min albawl, katika wale waliokuwa wakiadhibiwa pale Mtume sana sana, huyu mmoja kwa sababu mkojo ulikuwa ukirejea katika mwili wake, najisi kimpata. Sasa usawa ulikuwa unafanya nini? Nenda akabadilishe nguo, akajisafishe. Waketi vipi na najisi? Kisha haya huko fresh, sio? Haya swala ya asri mpita mpaka magharibi. Magharibi bado pia siko fresh. Wewe vipi wewe? Ndugu yangu, swala za kupita tu hivi hivi bwana. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishughulishwa, lakini hizo swali akaziswali alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba wake. Sasa kuna sababu iliyopelekea, sasa hivi tuko katika hali ya kumalizia vita vya Khandaq. Kuna sababu zilitokea zikasababisha hivi vita kuisha bila ya wao kupambana. Na sababu ni bwana mmoja anayejulikana kama Nuaim ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu. Huyu bwana alikuja akiwa katika safu ya jeshi la washirikina, alikuwa pamoja na washirikina akija yeye Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i. Lakini huyu bwana tusema radhiyallahu anhu kwa sababu alivyokuwa iwaja ilikuwa ndani ya nafsi yake ataka kusilimu. Yeye mwenyewe ameupenda Uislamu, ataka kuingia katika Uislamu, lakini yuko bado ni mshirikina, yuko katika safu ya wenzake washirikina. Na huyo alikuwa katika gurupu la Ghatafan, yuko kule na ni mtu yasikilizwa, yuaminiwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuamjua kwa jina, yuamjua nani. Kwa huyu bwana alivyokuwa ataka kusilimu na vita viendelea vya Khandaq, atafute njia sasa, vipi atakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtangazia kuwa mimi nimesilimu, na huku yuko na wenzake pale. Na kama tulivyotaja, huyu mtu mmoja atachangia mchango mkubwa sana katika kuhakikisha hivi vita amevimaliza mpaka kila mmoja atakwenda zake. Na hilo insha Allah tutakuja kulieleza katika darasa ya kesho. Nimeambia nitawaachia kitu kila siku hivi, tutakuja kueleza kesho insha Allah. Ansilimu vipi, amekwenda vipi mpaka akasilimu, akafanyaje mpaka akaweza kusababisha vile vita kuisha. Lakini mshike jina Nuaim ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu.
Huyo tutakuja kumzungumzia kesho insha Allah taala, na yeye ndiyo sababu kubwa ya kumaliza vita vya Khandaq. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.